Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, baba bwana.
Karibu karibu, mambo.
Unajua tumekuzoea bwana, kila siku hapo mbele ukipiga keyboard bwana. Last Sunday sikukuona bwana. Uone.
Nilikuwa nimeshikana kidogo, hata sasa hivi unaona hivi ni kwa harakati ya kutoka.
Eh. Haya bwana.
Kuna mahali nataka niende huko.
Kila siku nikifikanga tu hapa niko na harakati za kutoka. Niko na harakati za kutoka bwana.
Ah ah, masaa ndio mbaya. Hata si unaona venye niko. Nataka kutoka kiasi. So unasemaje?
Ah, bwana nimeamua tu leo nikuje nikutembelee bwana. Unajua church bwana, usipopatikana huko church inapoeka mbaya sana. Hata ile maneno pastor anasemanga pale sijui hii nini, hata sikushika hata Biblia vile anasema.
Nilikuwa na mpango wa kuja huko, lakini itabidi tu niruhusu. Si tunaweza sikiza.
Wewe lazima kuna kitu inaendelea bwana. Mimi nakujua vizuri.
Umekuja poa. Hata masaa nilikuwa nataka kutoka. Tunaweza tu toka tuende tukatembea tembea kiasi.
Bwana nimetembea sana, si unisaidie hata maji ya kukunywa tu bwana, please.
Ni maji unataka?
Eh, maji tu peke ya kukunywa tu bwana.
So check babe. Babe.
Ah, na nilijua tu lazima kuna kitu hapa ndani.
Tusaidie mgeni. Tulia. Saidia mgeni wangu maji. So si ni sawa, acha mimi niende.
Wacha bwana mimi nikunywe kwa maji.
Ah, sawa.
Nimetembea mbaya mbaya mbaya. Hii ndio uzuri wa kuomba na mtu karibu na mahali unaishi.
Haya poa.
Kwani baby mwenye ameita hapa hapo wapi? Eh, nzuri.
Habari. Karibu ndani.
Asante. Asante. Eh? Wewe ndio mke wa papa.
Eh.
Asante kwa kunikaribisha ndani. Na alafu mbona umenipea kitu alafu wewe unaenda kukaa huko? Si ulete kiti tupige hapa story. Unajua mimi papa amenizoesha kwa hii nyumba. Inakaa kama yangu. Nikifika hapa mnakuanga free. Nakaa hapa napiga story. Ananga shida yeye. Wewe ndio mke wa papa.
Mm.
Wewe ndio mke wa papa. Alafu hawa ni wakina nani? So waambie hata wakuja wasalimie mgeni.
Kujeni msalimie mgeni. Habari.
Mzuri sana.
Habari yako.
Mzuri. Na mbona huyu ako na aibu?
Habari yako.
Mzuri sana. Hey, umesema hao ni wakina dada zako wamekuja kukutembelea.
Mm. Mm.
Okay. Sasa papa alisema anaenda wapi?
Ametoka tu. Ni kama ameenda kazi.
Sasa unajua ameenda kazi, unafaa kujua. Unajua sasa wewe ndo hababu haki, unafaa kujua. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie na ni siri na sitaki hao madada zako wasikie.
Mm. Mm.
Hmm? Wanaweza tu excuse kidogo tu, tusemezane basi. Juu hata maji mimi sitaki sasa maji. Mimi hata sina haja na maji. Nachukua tu kidogo alafu
Derek, tokeni nje kidogo. Usichelewe kuzungumza.
sasa mimi nataka sasa niongee na wewe kama mke na rafiki ya mume wake, sawa?
Mm.
Unajua mimi kanisa nakuanga na Roho Mtakatifu. Mimi ndo naonanga hawa kina papa wote vitu zote zenye wanafanya nawaonanga na Roho Mtakatifu live live, na sidanganyangi. Mimi hata kuna siku niliombea papa akaanguka chini akaanza kulia kama mapepo. Ye ye ye, na nikakemea mapepo yake yote ikaisha. Sikia vile nimekuambia, mimi naongeanga na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wengine wanasemanga kuna Roho Mtakatifu, kuna mtakatifu, sijui mtakakitu, mimi sitaki kujua. Mimi naongeanga the fact, na mimi niko hapa kukumalizia shida zako. Na kabla hatujaenda kwa kitu yoyote, kwanza nataka tuende mbele za Mungu tuombe kwanza, tukemee mapepo zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe kweli unatosha kuwa mke wangu, mke wa papa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza nataka tuombe tukiwa tumeshikana mikono kwa ishara. Mungu alisema kwamba popote wanaombapo wakiwa wawili, naye yako hapo tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funika macho na kila mtu ajiombee. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Unaona, mimi nimekuja hapa kukumalizia shida zako. Nataka nikwambie kitu moja. Papa ameoa wanawake karibu 10 kwa hii nyumba, na tena hii nyumba haijaibadilisha. Ameishi kwa hii nyumba karibu miaka 20 na wanawake wangapi? 5, si 5, 10. Wewe ni wa 10 na ngapi? Na moja. Na kwa hao wanawake wote papa ameoa, wewe ndio msichana mrembo. Na mimi siwezi tamani msichana mrembo aharibike kwa nyumba ya papa. Papa ameharibu wasichana wengi. Papa amepea wasichana wengi mimba na hajawahi saidia. Na mimi kama youth mwenzake nimekuja hapa kwa sababu nilisikia hii kitu, na tena vile alikuoa hajawahi kuleta kanisani. Wewe unadhani ni kwa nini? Kwa sababu hakupendi. Na mimi kama youth mwenzake nimekuja hapa kukumalizia hizi shida.
Wewe ni msichana mrembo. Nikubali shida zako ziishe. Mimi sijakuja hapa na maneno mengi. Alafu naona wewe ni msichana wa heshima sana. Nataka hii maneno tunaongea hapa, yeah? Nataka hii maneno tunaongea hapa ikuwe ni siri yangu mimi na wewe. Sawa? Wewe ni kama tu walikulazimisha. Wewe si mtu wa kupenda papa ama nadanganya?
Hapana.
Sema tu kweli. Si unaona hata ukiitikia una smile kwanza ndio useme. Sema tu kweli. Huyu papa uko tushu unampenda. Ni uongo. Si unaona kama ungekuwa unampenda ningekuuliza tu nasema yeye nampenda. Yes, I love him. But sasa unaona ni uongo. Sasa fanya hivi. Tusiende kwa maneno mengi. Unajua niko kwa nyumba ya papa, anaweza fika. Nataka tu uniwekee hapa namba yako, alafu tutaongea na wewe, sawa? Hey, papa hawezi haribu wasichana wa watu hivi tu hivi hivi raia raia. Papa ameoa sijui na Afro, sijui na Bono, sijui na nani, sijui na Ebere. Wewe ni kabila gani?
Jaluo.
So unaona tena ameenda kwa Wajaluo. Oni yenye inaisha na 14. Sawa. Sasa mimi nitakupigia kesho ukuje tukutane nikuonyeshe maisha huko nje. Papa anakushindisha hapa kwa nyumba na uji, unadhani hii town ni ya kuishi na uji? Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Ubaki na amani na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Asante.
Sasa yangu.
Mimi na wewe usiambie kwa papa. Sawa.
Hata niambia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe ni wewe. Rudi ndani.
Tuongee.
Ah, tuongeni wewe. Rudi ndani huko.
Wacha
Tuongeni wewe, unasikia?
tuongelee tu hapa.
Tuongeni wewe.
Papa. Papa.
Huko ndani. Utajua.
Ai papa.
Nakwambia utajua. Papa ni wewe.
Papa, kumbuka vile tunapiganga keyboard kwa kanisa.
Keyboard ni wewe.
Papa, kumbuka vile tunavanga shuti zenye zinafanana tukienda kwa kanisa.
Suti ni wewe, suti ni wewe.
Papa, si nilikununulia kwa mtura siku moja.
Ni wewe.
Papa, sasa unataka kunifanya aje?
Ningoja hapo uone.
Sura yangu nitaweka hapo kwa kanisa.
Ningoja hapo. Kumbavu.
Papa. Papa jamani, nifungulie tu papa. Ewe Mungu ambaye uliponya Wanaisraeli wakati walikuwa wamekwama sijui wapi. Mungu ulilazimisha jiwe likatoa maji papa. Lazimisha hata leo hii mlango ifunguke Mungu wangu. Mungu ulilazimisha, ulichukua muya ukaweka kwa mbuzi kwa mtu mwenye alikufa na Musa alikufa Mungu wangu. Papa. Papa. Papa jamani. Papa, kumbuka urafiki wangu umeanzia wapi? Wanawake ndio wanakosanishanga mandugu. Papa, fungua mlango.